Sawa. Tuishughulishe angushi eheshi. Asante sana. Lakini kipekee nitambue uwepo wa mkufunzi wetu Jalos tokea wilaya ya Mbogwe, karibu sana. Lakini kipekee nitambue uwepo wako katibu hamasa wetu CCM oye! Hamasa oye! Asante sana, nampenda sana hamasa. Lakini jana nilipewa taarifa mlimpigiza kwenye maji. Hongereni sana. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunamtawala atakayeituza amani ya Tanzania. Tanzania, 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 Tanzania.
Kwa majina naitwa Hussein Nassor Ahmad Kasu, ni mbunge wa jimbo la Nyang'hwale. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi kuweza kufika hapa salama, na nyinyi washiriki wote pamoja na viongozi kwa siku ya leo mkiwa mko salama. Semeni amina. Kwanza kabisa nianze kuwashukuru viongozi wetu ngazi ya mkoa. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Comrade mwenyekiti wetu wa vijana mkoa wa Geita, Comrade Manjale Magambo. Yuko Dodoma na mimi nilikuwa Dodoma, tukawasiliana naye kutokana na jukumu lake na majukumu yangu mimi kama mbunge wa jimbo, akaniomba akasema, mheshimiwa, kuna kufunga kambi, mimi nina jukumu kama mwenyekiti wao, lakini na wewe mbunge uko Dodoma kwa majukumu ya bajeti, ninakuomba niwakilishe. Nikamwambia mimi ni nani nikatae mbele yako kama mwenyekiti wa vijana mkoa? Nikasema ninakwenda. Nimetoka jana Dodoma mnamo saa 1 jioni, nimeweza kufika saa 7 kuja kushiriki kufunga kambi ya vijana wilaya ya Nyang'hwale. Nipigeni makofi. Lakini pia nipongeze mwenyekiti wetu wa vijana wilaya ya Nyang'hwale. Mwenyekiti, hongera sana. Mimi ni mbunge ambaye na awamu tatu kwenye wilaya ya Nyang'hwale. Awamu yangu ya kwanza na awamu ya pili sikubahatika hata siku moja. Walikuwa wapo viongozi wa jumuiya ya vijana, lakini sijawahi wala hatukufanya kambi kwa awamu zote mbili. Lakini mlivyokuja kuchagua huyu bwana, tumeshirikiana naye vizuri. Kama mnavyokumbuka kwa kipindi chake, leo ni kambi ya mara ya pili. Wewe kweli ni kijana ambaye anajituma, anajua na amepikika. Na mimi nikasema ninakuunga mkono kama alivyosema kwamba awamu ile niliweza kuchangia kuhakikisha kwamba kambi hiyo inafanikiwa. Hata safari hii alinishirikisha, nikasema mimi ni nani nikatae kwako? Tunahitaji tuandae vijana. Mimi niko tayari kuchangia kuhakikisha kwamba kambi hii inafanyika. Lakini leo hii nimefika hapa nikakutana na mmeki wetu, rafiki yangu sana Gilindui, na kupongeza sana. Nimemuona na kijana wetu, nitaendelea kuwatumikia usiku na mchana nyinyi. Jambo la pili, vijana mmekaa hapa muda wa siku 7, mmejifunza mambo mengi.
Lakini yameorodheshwa hapa ambayo mmejifunza hapa, ikiwemo masuala ya itifaki. Mmejifunza ukakamavu, ushiriki vijana katika uchaguzi ambapo tunaelekea sasa, uchaguzi wa Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani. Mmejifunza mtafanyaje wakati ukifika, mwalinde vipi, mfanyeje ili tuvuke salama. Haya mmejifunza. Lakini mmejifunza kuhusu afya ya mwili, afya ya akili, mmejifunza. Pamoja na kwamba muda hautoshi, lakini tunasema huko mbeleni tutaongeza muda, lakini kwa siku 7 mmejifunza haya. Kuna jambo ambalo mmejifunza, ninaweka alama hapo kwenye swala la mikopo la 4%. Mimi kama mbunge wenu ninawaahidi, nimeambiwa kata 15, kila kata imeleta washiriki sio chini ya 20. Ninawaombeni vijana, huu mkopo wa 4% uchangamkieni. Ondokeni hapa, nendeni huko, waoneni maafisa maendeleo, tengenezeni vikundi. Ninawaomba isizidi zaidi ya miezi 2 niwe nimepata hatua gani nimefikia. Kila kata vikundi vyenu tuhakikishe mnaleta maombi ya kuomba mikopo. Mimi ni mmoja wa kutoa, mimi ni mmoja katika bodi ya kutoa mikopo pale ndani ya halmashauri. Ninaomba nyinyi kama vijana tupate kila kata, kati ya vikundi viwili, kati yenu nyinyi 20 ama kikundi kimoja, vikundi 15 ama vikundi 30 kutoka kila kata. Hizi fedha mama tayari zimeshatoka, tuzichangamkieni. Uzalendo jamani, angalieni wenzetu wale hawana uzalendo na hii nchi.